Ya kupanda miti katika kila shule katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Glenn Christopher Chacha, ni mwanachama wa Pamoja Youth Group. Leo tumekuja kufanya ziara katika shule ya msingi Ali-Hapi. Tumekuja kupanda miti na kushirikiana na walimu na wanafunzi kwa pamoja.
Leo tupo katika shule ya Ali-Hapi iliyopo Bunju. Lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kupanda miti, kwa sababu tunaamini kwamba miti ndio kila kitu katika taifa letu, hususan tukizungumzia vivuli ni kitu muhimu katika shule hii ya Ali-Hapi.
Mwakapalila, mwalimu mkuu shule ya msingi Ali-Hapi. Shule ya msingi Ali-Hapi ilianza rasmi kujengwa 2016 mwezi wa 10. Mwaka 2017 ilifunguliwa rasmi mwezi wa kwanza kwa kupokea wanafunzi kutoka shule ya msingi Bunju A. Shule ya msingi Ali-Hapi ilipokea wanafunzi kutoka darasa la pili mpaka darasa la saba, jumla wanafunzi 550, na darasa la kwanza akaandikishwa katika shule hii. Tangu mwaka jana tumemaliza tukawa na wanafunzi wa darasa la saba ambao wamehitimu shule hii kwa mara ya kwanza. Imetoa wanafunzi wa darasa la saba mwaka jana 2017, na ikawa na ufaulu wa wanafunzi, tulikuwa na wanafunzi 92, wakafaulu wanafunzi 88, wamefeli wanafunzi watatu. Shule ina wanafunzi mpaka sasa ina jumla wanafunzi 840 na walimu 20 na ina madarasa 13. Kuna jengo la utawala ambalo lina ofisi tano. Kuna ofisi ya mwalimu mkuu, ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi, ofisi ya mwalimu wa taaluma, ofisi ya mwalimu wa store na ofisi ya walimu. Kwa tangu kwa.
Love, always and forever. Each moment with you, yeah. It's just like a dream to me that somehow came true. Yeah.
Know tomorrow will still be the same, 'cause we got a life of love that won't ever change. And every day, love me your own special way. Melt all my heart away with a smile. Take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Ooh, baby, I'll always love you forever. Ever, ever, ever. There'll always be sunshine when I look at you. Yeah, it's something I can't explain. Just the things that you do. Ooh, babe. And if you get lonely, call me and take a second to give to me that magic you make. And every day, love me your own special way. Melt all my heart away with a smile. Take time to tell me you really care, and we'll share tomorrow together. Baby, baby, I'll always love you forever. Always forever love you. Ooh, baby, yeah, baby, yeah, baby, forever. Always forever love you, love you, you. Always, always.
Ya DAWASCO, japo kwa sasa maji yamekatwa kutokana na bili ambayo imekuwa kubwa kwa kama changamoto. Pia shule ilikuwa ina umeme, tayari tumepata umeme. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo shuleni vinapatikana, lakini pia licha ya kuwepo na vitu hivyo tuna changamoto ambazo shule inakabiliwa. Nakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na maji ya kudumu. Tuna maji ambayo yatasaidia watoto kutumia katika vyoo na kunywa, na vile vile kusaidia kuboresha mazingira yetu au kujanisha mazingira yetu. Maana tukiwa na maji yatasaidia kuwa na mazingira mazuri. Pia tuna shida nyingine ni fence ambayo itasaidia kwa kuimarisha ulinzi wa wanafunzi. Shida nyingine ni vifaa vya michezo kwa wanafunzi. Vifaa vya michezo ambavyo ni kwa watoto wa kiume na watoto wa kike, na uwanja wa pete na netball na uwanja wa volleyball nao hatuna, tuna uwanja wa mpira wa miguu.
Kwa jina naitwa Aza Mwishe, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi ya Ali-Hapi. Nimefurahi kuwaona watu wa usafi wa mazingira, nimejifunza vitu vingi kutoka kwao na pia nimeona faida ya kupanda miti kama kwa mfano tupatia vivuli vya kukaa, na pia nimefurahi yani tumekaa pamoja, tumediscuss kuhusu nini, yani tumediscuss kuhusu miti na faida gani, na nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwao.
Kwa jina naitwa Salum Mwali, nasoma darasa la saba shule ya msingi Ali-Hapi. Leo nimefurahi kuja na wenzetu kupanda miti. Nimefurahi kupata faida ya miti, inatupatia vivuli, inatupatia mvua na mahitaji mengine ya muhimu. Nimefurahi kujadili kuhusu miti na nimefurahi kuja kujadili kukaa pamoja na nimefurahi kujadiliana na wenzangu.
Na nachukua nafasi hii kwa kuwashukuru sana Pamoja Youth Group kwa sababu wamekuja kipindi mwafaka ambacho sisi tulikuwa na shida hiyo ya mazingira. Wametusaidia kupanda, kutuletea miti ambayo itasaidia kuboresha mazingira ya shule yetu na kuonekana shule yetu kuwa ya kupendeza, kwa sababu hiyo miti ikikua itatusaidia sana kuonekana shule yetu inakuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo niwashukuru kipekee Pamoja Youth Group kwa ujio wao na
Naitwa Mwalimu Aden, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Ali-Hapi.
Kwa kweli nimefurahi au tumefurahi sana shule yetu kujiwa na kikundi chenu, na tungependa kama mnaweza mkapata bahati nyingine mje tena mtuongezee miti, hata maua vile vile, ingewezekana kama yanapatikana, tungefurahi zaidi. Ila tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunaomba muwe mnatutembelea mara kwa mara, na inawezekana katika kikundi chenu mkaweza mkapata mtu ambaye akatufadhili angalau maji, hata kisima cha maji. Tungefurahi zaidi. Asanteni sana, karibuni tena.
Natoa wito kwa jamii inayozunguka shule na vijana wengine au na jamii kwa ujumla kuweza kusaidia mazingira ya shule, kuboresha mazingira ya shule kama walivyojitoa Pamoja Youth Group. Kwa nashukuru sana.
Kiukweli tumefurahi na tumefarijika sana kwa mapokezi waliotuonyesha hapa shuleni kwao. Natumai kwamba vijana wote tumefanya kazi, tumepanda miti sehemu mbalimbali zinazoonekana, na ushirikiano wa walimu na wanafunzi nao pia imekuwa chachu kubwa kwetu sisi vijana, na wametutia moyo na hamasa juu. Hivyo natoa wito kwa vijana wenzangu wale waliokopo nje ambao wangependa kujiunga na hiki kikundi na chama, tunawakaribisha sana ili tuweze.